So tunaamini contractor ama tunaamini county?
Now that county ndio ilipeana contract, tunaamini mwenye bibi. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba Gavana Barasa hawezi kuja kutudanganya. Gavana Barasa ni mtu mcha Mungu na nafikiria kwamba hawezi kuja kudanganya kwamba amewekeza pesa kwa hiyo barabara kama hajaweka. Ni maneno ya siasa tu, na hiyo it is normal in any political arena.
Lakini mheshimiwa, hapa hakukuwa na siasa. Sidhani kama kulikuwa na mwanasiasa.
No, si lazima mwanasiasa akuwe ndio kuwe na siasa. Eh? Si lazima ukuwe na mwanasiasa kwa meza ndio kuwe na siasa. Yes.
Hao watu wanaweza toka Nairobi, hizo basi zilikuwa mbili kuje tu kwa ajili ya project.
Yeah, huwezi jua sababu, lakini jinsi nimesema ya kwamba Gavana Barasa, tunaamini Gavana Barasa, na hiyo yote ambayo kwamba ilisemwa na EACC sisi hatuiamini kabisa. Sisi tunaamini kiongozi ambaye kwamba tumechaguliwa au tumechagua, na tunaamini usemaji wa Gavana Barasa. Kama Gavana Barasa anatuambia kwamba amewekeza hapo pesa, basi sisi tunaamini maneno ambayo kwamba Gavana Barasa anatuambia.
Okay. Unaweza okay, sawa. Barasa tumeona kwamba umesema kwamba Barasa amesema alituambia kitu chenye anajua atakifanya.
Yes.
Je, kuna any project county government ya Kakamega imeinitiate, imeanzisha ikaisha?
Hapa Mumias West. Unajua project haiwezi anzishwa na iishe kwa miaka 5, sababu hata Oparanya aliyekuwa gavana hakuanza project leo na kesho ikaisha. Kwa hivyo ni sisi tupeane time, sisi tupe gavana time ili ya kwamba aendelee. Kwanza kabisa alianza kuamua zile projects ambazo kwamba tuko na industrial park yetu pale Matawa. Are you aware that more than 20 people so far sasa wanafanya hapo kazi? Ilikuwa kazi ya Fernandes Barasa. Tuko na maji ya Matsu Mulyango, maji kuja ukienda kwa Luanda, maji iko ilipita kwa pipe, bado tukuletewa meters. Kwa hivyo jinsi nilivyosema, kazi iweze fanyika kwa miaka 2 na nchi. Hii kazi ambayo kama unaona aliyekuwa gavana alifanya, hakuifanya kwa miaka 5 na miaka 4, alifanya kwa miaka 10. Kwa hivyo ni sisi tupee gavana wetu muda, tupatie time. Unajua uongozi ni mgumu ndugu yangu.
Lakini mheshimiwa, tumebaki na chini ya miezi 14 kufikia uchaguzi, na bado tunasema kwamba tumpe gavana muda wafanye kazi kwa muda wa miezi 14 ambao umebaki na miaka zile zimepita. Unaona ya kwamba atakuja kutimiza yale ambayo ako nayo?
Constitutionally, governor constitutionally inafaa aende term mbili, not more than two terms kweli, ambazo kwamba Oparanya alienda two terms, and that's why unaona ile kazi ambayo kwamba Oparanya alifanya. Lakini mimi nina uhakika kwamba kama tutapea gavana Barasa miaka ingine 5, basi atakuwa na mwenye kuanza projects ambazo kwamba alianza na hazijaisha, na pia atakuwa mwenye kuanza projects zingine ambazo kwamba zitasaidia watu wetu. Kwa hivyo ni mimi tunaomba ya kwamba gavana Barasa apewe wakati wake na Rome was not built on a day.
Swala la Swala la industrial park ukilitaja hapa, nakumbuka kuna wakati mheshimiwa gavana alimleta ambassador, aliyekuwa ambassador wa Marekani hapa Matawa kwa kuzindua industrial park, akasema kwamba around 20 companies zilikuwa zinaenda kuwa established mahali pale kuajiri vijana wetu kazi. Sasa jambo la ajabu mahali lilitokea mpaka nikawacha wananchi wengine wanajiuliza maswali. Wakati Mheshimiwa Rais amekuja, kuna ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo ya maendeleo iliyokuwa katika mji mkoa wa Magharibi. Wakati Mheshimiwa Rais alikuwa Kakamega, kulikuwa na three major projects. Three major projects, kulikuwa na housing, kulikuwa na airport na tukawa na industrial. Housing ikabaki Shinyanga, is it Shinyalu? Airport ndio iko Shinyalu, housing ikabaki pale, industrial park ikaenda Kenya. Mheshimiwa alikuwa ametuambia kwamba ataleta Mheshimiwa Rais vile kuzindua industrial park.
Sasa mimi nikuuliza ndugu yangu, must we have one industrial park in Kakamega County?
But we don't need to have that. But the only thing that ile ambayo already tuko nayo ndio tungefanya nini
No, ndio nimeuliza, we don't need to have just one industrial park. If our one industrial park is built penye ilijengwa and we have ours here, what is the problem?
kwa
No, nauliza tu if at all tutakuwa na ingine penye iko na ingine tuko nayo hapa Matawa. What do we have in Matawa? Do you know, okay.
hakuna shida.
Unajua nini tuko nayo Matawa?
Tuko na fertilizer company.
Tuko na fertilizer plant, right? Unajua ni watu wangapi maji na unajua ni pesa ngapi iko hapo? Ilikuwa iliwekezwa hapo.
In fact, upande wa employment mahali pale, sijui ni njia gani ambayo ilitumika, but siwezi sema ninakashifu kazi ya serikali ya kaunti, lakini nilikuwa nataka tu kujua mustakabali rasmi kwa ile kazi ambayo iko mahali pale. Mfano, ukituambia kwamba ile wakati wa mheshimiwa gavana alikuja, yule ambassador balozi wa Marekani alikaambia wananchi kwamba mnawaletea more than 20 companies. Na unajua Mluhya ni kama mtoto, kama Mkenya, binadamu ni kama mtoto. Ukimwahidi ya kwamba nitakuletea hii glass, yeye atakaa kungoja nini glass. Na ukimwambia kwamba nitakuletea glass, badala ya kuleta glass ulete simu, ataona huyu amenidanganya, analeta kitu fulani na akaleta kitu fulani.
Good. No, sasa unajua illiteracy is a disease. Na pengine niseme ya kwamba it's good, ndugu yangu, ukienda shule pia ni mzuri, so that vitu vingine we don't have to kusukumana kwa ukuta, uambiwe hii itafanyika hivi ndio ikafanyika hivi. Sisi ile kitu tunasema ni kwamba at least tuko na mradi ambao kwamba utaandika vijana wetu more than 500. Hiyo mradi ambao kwamba imekuja Matawa, na hiyo mradi itasaidia watu wetu wa hapa. Sio lazima, unajua naweza kwambia nitakuletea glass, na penye nenda nikose glass, nikuletee simu. Mimi nitakwambia nimeenda lakini nimekosa hii, lakini nimeleta hii, sijarudi bure. Nafaa u appreciate huyo mzazi kwamba hata kama amekosa hii, lakini amekuwa na another option ya kuniletea hii. Unaelewa? Kwa hivyo hufai kuniuliza ya kwamba mbona ulisema utaleta glass na umeleta simu. Mimi nitakwambia okay, nimesema glass lakini nilienda sikupata glass, nimepata simu. Kwa hivyo ndio hii nimekuletea. Yes.
Okay, tukikata short sasa tuna je, maneno yako ya mwisho kwa watazamaji ama kwa watu wa Kakamega, Mumias Central na Mumias West at large?
Mimi kabisa, kwanza kabisa ningeshukuru kwanza BTV kwa kunipea huu muda kuja kuangazia utendakazi wa viongozi wetu. Nawashukuru sana na pia jinsi nilivyoanza nikishukuru community yangu ama clan yangu ya Bakolwe kwa kuniamini mimi kwa kuwa kiongozi wenu. Pili, mimi nataka nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote ambao kwamba wamechaguliwa kutokea kwa gavana wetu mpendwa Fernandes Barasa kwenda kwa mbunge wetu Johnson Naicca ambaye kwamba 2027 atakuwa na serve his fifth term, his fourth term in parliament. Then nishukuru pia Mheshimiwa Okomba ambaye kwamba 2027 he will be serving his second term in county assembly. Kwa ile kazi yote ambayo kwamba anafanya, mimi naomba tu tuendelee kuwa na hiyo roho, usimame na watu wetu jinsi tunavyosimama nao, basi itakapofika 2027 pia watakuwa wenye kusimama na nyinyi. Kwa hivyo mimi naomba tu wale wote ambao kwamba wananisikia tuweze kusaidia viongozi, tuwapee support. Unajua uongozi haupigiwi mawe, uongozi haurushiwi maneno. Uongozi ukiwa karibu na wewe unaukaribisha vizuri, Ndiposa pia uweze kupata matunda ya uongozi. Kwa hivyo ningeomba tu wasikilizaji wote tuweze kujivunia uongozi ambao kwamba tuko nao. Unajua, mimi nataka niseme jambo moja. Unajua hii kiti ya ugavana, mimi naomba sana watu wetu tushike kiti ya ugavana na mikono yote miwili. Kwa sababu gani? Kiti ya ugavana imekuwa sasa huku kwetu, na if at all we will gamble with this seat, hii seat tukiiachilia iende, watu wetu, it will take us 100 years kurudisha. Kwa hizi seats zingine ndogo ndogo, naweza sema ukitoa huyu bado ni huyu mtu wetu ndiye atakuja, lakini tukitoa ugavana wetu hapa, basi uende huko juu, basi sisi tutalia na itakuwa jambo la aibu sana ya kwamba mtoto wetu, ndugu yetu, tumemnyima kura. Before nisahau, tuko na kijana yetu ambaye kwamba anaitwa Ian Washika. Ian Washika ni rafiki yangu sana na anataka kiti cha useneta Kakamega County, na mimi naomba tu vijana wote wa Kakamega County, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kupigia Mheshimiwa Ian Washika pato wa yeye kuwa seneta Kakamega County. Ian Washika ni kijana mzuri, kijana anasikiza ground, kijana anaelewa ile shida ambayo kwamba vijana wetu wanapitia, kwa sababu yeye pia ni kijana kama sisi. Kwa hivyo mimi ningeomba tu wakazi wote wa Kakamega County tushikane pamoja ili ya kwamba mtoto wetu Ian Washika, hii ambition ambayo ako nayo kuwa Senator Kakamega County, tuweze kumsaidia ili ya kwamba itakapofika 2027 basi tukuwe na nguvu ili tusonge pamoja na Ian Washika. Kwa hivyo ni hayo tu. Yeah.
Asante sana watazamaji wa BTVKENYA. Vile umesikia leo tumekuwa na mgeni katika studio zetu, anaitwa Mheshimiwa Allan Odanga, na ameomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kule mbeleni, wakati hawa Mheshimiwa Komba akishachoka, yeye ataingilia na atetee hiki kiti. Kwa hivyo sisi kama vijana tunaongeza tu kwa jitihada zile ambazo anafanya, na vile vile tunataka tuwaombe wasikilizaji na watazamaji wetu ni kwamba tuweze kuwatia moyo na tuhakikishe kwamba usalama uko imara mahali popote tulipo, tueneze amani. Sasa sana vijana, tusitumike kuwa goons wa kupiga waheshimiwa, wa kupiga watoto wetu. Najua wakati mimi nashika mpini nipiga Allan, nitakuwa napiga ndugu yangu, na hiyo haitakuwa jambo nzuri. Na ningelipenda kama vijana tusitumike. Kwa mfano sasa hivi ukipewa 500 na mpini, hiyo 500 nenda ukatumie kununua jembe, hiyo mpini weka kwa jembe, enda nyumbani ukalime. Usitumie hiyo mpini kupiga mwenzako ama kupiga ndugu yako. Kwa hivyo nawashukuru sana na nashukuru watazamaji na kushukuru sana ndugu yangu, karibu tena, karibu katika studio zetu za BTV, na siku nyingine tunakukaribisha.
Asante, asante sana. Asante sana.
Iwapo utakuwa na jambo lolote, sikia.
Asante, asante.
Hii ni channel yetu na sisi ni watoto wa hapa nyumbani.
Thank you. Thank you, thank
Kidogo tunajaribu kujikaza kwa ajili tuweze kuelimisha vijana wetu.
you. Asante, asante sana.
Na unaonaje upande wa kushika kura? Vijana washike kura.
Hilo jambo limekuwa jambo la kuhuzunisha sana, sababu vijana wetu they are good at saying one term, but when it comes to vote registration, ni wavivu sana kwenda kushika kura. Kwa sababu mbona tuseme hivyo, vijana wetu hata wale kidogo ambao kwamba wako na kura wameuza kura zetu sana. Kwa hivyo mimi nataka tu niwahimize vijana ya kwamba kura yako ndio silaha yako. Kutembea kwa barabara ukisema one term, kushika mpini ukisema one term, two term, haitapiga kura. Kura itahesabiwa ikiwa kwa ballot. Kwa hiyo mimi nahimiza tu vijana wenzangu kwa kwamba pengine mahali hii na ile wameweza kuuza kura yao nje, naomba tu muweze kurudisha kura zetu hapa, ili ya kwamba sisi tukienda na negotiating table kama youth, tuambie mheshimiwa kwamba sisi tulipiga kura, kura ya vijana ndiyo hii, kwa hivyo tuna demand utupatie hii. Hatuwezi enda kwa mheshimiwa ku negotiate with zero votes. Kwa hivyo mimi ningeomba tu vijana wenzangu tushike kura, na iwapo Pengine shetani ama ibilisi atakuingilia, ukaona 500 ni mzuri sana, utoe kura yako hapo upeleke kwingine, basi naomba tu ya kwamba uweze kuirudisha hapa nyumbani ili ya kwamba tuweze kusonga pamoja.
Okay. Na sisi kama BTV tuko na program, tunatembeza program ya wale vijana wetu ambao mmepeleka kura zenu kule ng'ambo ama sehemu zingine. Tuko na program, ukiona ni vigumu sana, tutafute, tutakuelekeza, tutaenda na wewe mpaka pale IEBC, kisha baadaye utaweza kurudisha kura yako na hauta regret kurudisha kura yako. Tunakuhakikishia ya kwamba tunataka mabadiliko ama tunataka maendeleo, na maendeleo haitakuja tu kwa mdomo, maendeleo itakuja na wingi.
Yes.
Kwa hivyo tuhakikisha ya kwamba tuko na kura mingi kwetu hapa, ili mgao ukitoka huko juu kuja ukijua kwamba unakuja kwa watu wengi. So kama BTV tumevalia njuga swala hilo, tunatembelea vijana wetu, tuko tayari, tunatembea kwa maofisi za chiefs na assistant chief, tukiangalia zile vitambulisho vya watoto ambao bado hazijakuwa collected, tunazichukua, tunatembea kwa maboma tukiwapatia wenyewe kwa ajili tunataka tukuwe na uwakilishi mzuri.
Asante.
So sisi kama vijana pia ni sehemu tumeona kuliko kwenda kupiga mtu mpili, wacha tutembee kwa ofisi, tuambie chief tupatie hizo vitambulisho, na tunachukua, tunaangalia kama ni ya Rwanda, tunachukua vile jenda wa Rwanda, tunatembea na yeye tuhakikishe kwamba hakuna kitambulisho hata kimoja kiko kwa ofisi ya chief. Vitambulisho zote ziende kwa wenyewe, washike kura na wajipange kupiga kura. Asante sana, karibuni sana wapendwa, na nawaambia kwa sasa asante kwa muda wenu na kututazama, na tutazidi kuwaelezea mambo mengi yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika eneo letu, na mjue ya kwamba BTV ni macho yenu hapa kwa ground. Asante sana.
Thank you.